Darasa mimi nitajenga mwenyewe. Sasa hapo unajenga madarasa 8, sawa sawa. Nitawaongezea madarasa mengine 10, another 10 schools, sawa sawa, another 10 classrooms. Na Bwana Mwenje tutakubaliana from Monday, huyo contractor anafanya hapo, nitamuongezea kandarasi akamilishe hiyo madarasa na aongeze yangu 10 juu yake, ndio hawa watoto wetu, watoto wa Kenya, wapate mahali pazuri pa kusoma. Mnajua vile vile kama serikali ya Kenya tumeajiri walimu zaidi in the last 2 years. Tumeajiri walimu zaidi ya 76,000, the largest employment of teachers in Kenya's history. Lakini pia mwaka huu mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutaajiri walimu wengine 20,000. And in that program nitahakikisha ya kwamba Nairobi imepata walimu wa kutosha, because Nairobi still has a very big challenge. There are too many kids who are not in class. Na sababu hiyo lazima tuwashughulikie. Tumeelewana? Mwisho, huyu Madam President ameniambia ya kwamba kiwanja yenu iko na matatizo sana. Eh? Na nimekubaliana na yeye ya kwamba mimi nitatumana watu yangu wakuje hapo watoe hiyo black cotton soil, warudishe mchanga mzuri na wapandie nyasi mzuri. So mnipatie kama wiki 2 hivi nitafanya hiyo kazi, nitamaliza. Sawa sawa. So I am going to send, eh? Aha. Sasa governor, watoto hapa wamesema wanataka basi, lakini mimi naona, sikizeni, si mimi nimejenga madarasa, si mimi nawajengea kiwanja, si mnajua mimi niko na msaidizi deputy president. Sasa deputy president huyu ataenda anunue basi alete kwa shule. Si ndio? Si huyu deputy president anunulie sisi basi jameni? Na huyu Madam President, bwana DP, Madam President hapa amesema na sio tafadhali. So ni amri imetoka kwa Madam President hapo, si ndio? So tunawapenda sana, tunashukuru sana kuwa hapa. Tumefurahi Bwana Mwenje, asante sana.